Kama mnavyokumbuka, siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka huu katika kijiji cha Makiba, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, kulitokea tukio la mtu aitwaye Jacobo Kideku maarufu kama Wami au Kichwa, miaka 43, mkazi wa Makiba, kumkata mapanga askari constable namba H2307 PC Damas Magoti na kusababisha kifo chake wakati askari huyo akiwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Baada ya tukio hilo kutokea siku hiyo usiku, mtuhumiwa alikimbia na kutokomea kusikojulikana. Tulianza kumtafuta ambapo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu askari wa jeshi la polisi mkoani hapa walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo akiwa amejificha mkoani Morogoro. Aidha, taratibu za kumsafirisha kumleta mkoa wa Arusha ili aweze kukabiliana na kesi ya mauaji zilifanyika, ambapo baada ya kuingia mkoa wa Arusha eneo la Kisongo, mtuhumiwa huyo akiwa amefungwa pingu mkononi aliamua kujirusha toka ndani ya gari lililokuwa kwa mwenye mwendo kasi na kusababisha kupata majeraha kichwani na michubuko katika mwili wake. Alikimbizwa kuelekea hospitali ya rufaa ya Mount Meru hapa mkoani Arusha kwa ajili ya matibabu, lakini alifariki dunia wakati akiwa njiani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitalini hapo kwa ajili ya uchunguzi zaidi toka kwa madaktari. Hata hivyo, imebainika kwamba kabla ya tukio la kumuua askari polisi, marehemu Jacobo Kideku alikuwa anatafutwa na jeshi la magereza na kwamba tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2008 alifungwa kifungo cha miaka 15 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu na kosa la pili shambulio na kosa la tatu kutoroka chini ya ulinzi, ambapo hukumu hiyo iliongezewa mwaka mmoja na hivyo kufanya afungwe kifungo cha miaka 16. Aidha, mtuhumiwa huyo akiwa anaendelea kutumikia kifungo chake kilichotarajiwa kumalizika mwaka 2026 alitoroka akiwa chini ya ulinzi wa askari magereza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017. Nitoe onyo kwa baadhi ya watu wachache wenye nia ya kufanya uhalifu ama kuzuia watendaji wa serikali kutekeleza majukumu yao kuwa jeshi la polisi liko imara na tutaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria. Pia nizidi kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Arusha ili kutokomeza kabisa uhalifu katika mkoa wetu, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa sahihi za wahalifu.